Nicholas akajibu kwa hisia kali za uchungu,
Hatukujui sisi wewe. Mimi hapa Nicholas Onesmo Sindende natamka hapa mbele ya watu wote ya kuwa sikujui wewe. Hakuna mtoto wako hapa hata mmoja. Rudi huko ulikoenda, enda kaendelea na maisha yako.
Priska akanyanyuka na kusema,
Joseph mwanangu, mwambie kaka yako, mwambie mimi ni mama yenu, nimeingia leba kwa saa nyie jamani.
Joseph akajifuta machozi na kusema,
Kwenye maisha yetu tulishakusahau, tulikufuta kabisa, haupo hata kidogo. Sawa eh? Kwa ufupi tu ni kwamba sisi hatukutambui wewe, kwa sababu wewe ndiye ulioanza kutokututambua sisi. Hivi unakumbuka siku uliondoka ulikuwa unatuambiaje?
Priska akazidi kulia kwa uchungu na kukumbuka miaka 20 iliyopita jinsi ambavyo alichukua mabegi yake na kumwambia Mr. Othman mbele ya watoto wake wote, mwanamke mzuri kama mimi siwezi nikaendelea kupoteza muda wangu kuishi kwenye maisha ya kimaskini kama hivi, wakati wanaume wenye pesa wapo wananihitaji wanitunze kwa ardhi inayoendana na uzuri wangu. Sio wewe unanifubaisha hapa, kazi ya kunizalisha tu. Sasa baki na vifaranga vyako hivyo, utalea mwenyewe. Mr. Othman akamjibu, Priska mke wangu, watoto bado wadogo hawa, mimi naleaje sasa hawa peke yangu eh? Hebu fikiria, Sylvester atamnyonyesha nani? Bado mdogo sana yule. Na Ivani kwa jinsi alivyo mdogo vile, unategemea mimi nitapata wapi muda wa kukaa kuwa namwangalia yeye? Alafu Haji akamwambia,
Mama usiondoke.
Priska akamjibu, mtoto unikome we, heba usinizoee mie. Kaondoka mama yenu mzazi kafa, nyie kawaacha, ndo nishindwe kuondoka mie? Joseph akamshika mama yake mguu huku analia na kusema,
Mama usiondoke, tunakupenda.
Priska akajibu, mi sio mama yenu bwana, mnanisikia nyie mbwa? Mimi siyo mama yenu, sijawahi kuzaa wala sijui leba. Kisha Priska akamtoa Joseph miguuni mwake na kumrusha kwa baba yake Mr. Hoffman. Alafu yeye akaondoka. Priska alipokumbuka hivyo ndipo alipozidi kulia huku akisema,
Nyie ni watoto wangu wote, nyie tisa, Priska mimi. Nyie wote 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 ni watoto wangu.
Joseph alidondokwa machozi na kusema,
Kwa machungu ulionisababishia, sijawahi kuwaza kwenye maisha yangu kama nina mama mwenye muonekano kama wako. Wewe nenda tu huko ulikokuwa umeenda, kaendelee na maisha yako. Sisi tumeshakubali kuwa ni yatima kuanzia sasa.
Kisha Joseph akaenda kumkumbatia mdogo wake Ivani, wakalia kwa uchungu mno, huku Nicholas akamshika mkono Sylvester na kuanza kumwambia,
Unamwona yule ni mwanamke tu ambaye alituleta hapa duniani, lakini sio mama yetu mzazi. Sawa eh? Umenielewa Sylvester?
Sylvester akaitikia kwa ishara ya kutikisa kichwa huku analia. Alafu akamsogelea dada yake Zuena, wakakumbatiana na kulia sana. Wakati huo ikiwa kule barazani, Asha anahangaika kumbembeleza mume wake Hemedi. Jacqueline na Balkisu walipoona wanaume zao wanalia, ikabidi watoke gorofani, wakateremsha gorofani na kwenda nje. Kila mmoja akaenda kumkumbatia mume wake, akawa anambembeleza. Amina akaanza kumwambia Priska, we mama, hali kama unavyoiona hakuna anayekujua hapa, basi ondoka. Mariamu akamshika mdogo wake Amina mabegani huku akimwambia, Amina, nyamaza mdogo wangu, nyamaza, usiongee chochote. Amina akajibu, dada yangu, hivyo huoni kuwa ukaja kuvuruga kila kitu hapa? Hebu tazama watoto wako wote wanalia, wakati walikuwa wamejikaza hawa hawakulia, lakini kwa sababu yake yeye kawatonesha vidonda. Watoto wote wanalia sasa hivi. Sijui hata kama kuna kikao chenyewe ambacho kitaendelea hapa. Ni bora aondoke. Mara wakaingia Saidi na Aishiti ambao ni kaka zao Mariamu, Amina pamoja na Tumaini. Mariamu alipowaona kaka zake hao akaanza kulia huku akisema,
Hey, kaka zangu mmekuja. Kaka zangu mmekuja, mdogo wenu nimebaki mjane mimi, mjane, mjane. Jamani Mariamu, nimekuwa mjane.
Saidi na Aishiti wakamkumbatia mdogo wao Mariamu, wakawa wanambembeleza, huku Mr. Jerry akamsogelea Priska na kuanza kumwambia, Priska, naomba ugeuke uondoke. Hivi unajua kuwa unakwamisha taratibu zetu hapa? Priska akamjibu kwa hasira, hebu niacheni bwana, siondoki. Kisha akajifuta machozi na kuanza kusema kwa kujiamini, sitojali chochote nasema. Mimi hapa Priska, nachotambua ndiye mjane wa Onesmo. Sawa eh? Hapa mimi ndo mjane na hawa wote ni watoto wangu. Ghafla Joseph, Nicholas, Juma, Hemedi na Haji wakajibu kwa pamoja, hatukujui. Alafu Zuena akajifuta machozi huku akisema, ondoka hapa, hatukujui, ondoka, utuache baba yetu tumzike kwa amani wenyewe. Priska akamtazama Zuena kwa hasira, kisha akamjibu, siondoki. Hemedi alipoona Priska amejibu hivyo, hapo ndipo alipoanza kuteremsha ngazi kutoka barazani. Akawa anamsogelea Priska huku akiongea kwa jazba na kwa sauti ya juu, unang'ang'ania nini sasa hapa? Usimwambie baba yetu kuwa ni maskini, hana hadhi ya kuwa na wewe, na ukamtukana ukatukataa sisi wote bila hata ya kujali kuwa una watoto uliowazaa mwenyewe. Hebu ondoka tafadhali, usitake kutulazimisha tukufanyie jambo ambalo hatutaeleweka katika jamii. Nasema ondoka. Innocent na Kelvin walimkamata Hemedi ili kumzuia asimsogelee zaidi Priska kwa kuhofia kuwa atampiga. Hapo ndipo Priska alipomsogelea Hemedi na kumwambia, Hemedi, unataka kunipiga mimi, si ndio? Nyua baba, mwacheni huyo mtoto aje kunipiga. Si anajiona kuwa amekuwa mkubwa sasa? Anasahau kuwa mama yenu alikufa akawaacha nyie mkiwa wadogo sana. Mimi Priska ndiye niliyewalea na kuwatunza nyie. Tena wewe ndio ulikuwa mdogo kuliko wote wakati huo. Hemedi, umekuwa eh? Haya, nipige ili niuone vizuri huo ukubwa wako. Nasema nipige. Mara mwenyekiti wa mtaa Mr. Mtuka akafika msibani hapo, ambapo Sara alimwambia mwenyekiti kuwa hawataki kumuona Priska msibani hapo, aondoke. Ikabidi Mr. Mtuka atumie busara kumwambia Priska aondoke, lakini Priska alimjibu, wewe mwenyekiti, shika adabu yako. Mimi nishasema siondoki hapa. Kwanza unaingilia mambo usiyoyajua. Mimi hapa ni mke halali wa marehemu, tulifunga ndoa ya kanisani kabisa. Nimewalea Juma, Zuena, Haji na Hemedi tangu wadogo. Baada ya mama yao mzazi kufariki, ndipo baba yao akabadili dini, akanioa mimi kwa ndoa ya kanisani, na nimeingia reba mara 5 kuwazaa Keti, Nicholas, Joseph, Ivani na Sylvester. Alafu eti mnaniambia niondoke nisimzike mume wangu? Hey, nasema siondoki. Nicholas akamuuliza Hemedi, kaka, eti unamfahamu huyu mwanamke? Hemedi akajibu, simjui mimi. Kisha Nicholas akauliza swali hilo hilo kwa Zuena, Haji, Juma, Sylvester na Ivani. Wote wakajibu hawamjui Priska. Hapo ndipo Mr. Mtuka alipoamuru vijana wenye nguvu kumtoa Priska pamoja na kundi la marafiki zake nje kwa lazima. Msibani.
Ee Mungu, kwa nini umeruhusu haya yatokee? Kwa nini